Ni mbio za sakafuni huku raia wa Tanzania na wengine wa Kenya wakikimbilia uhuru wao wakati maafisa wa polisi walifika kushika doria mpakani Isebania. Hizi ni njia za maeneo mbadala kwa wengi ambao wanakwepa kupitia kivukio rasmi cha Isebania. Wengi waliovuka bila kibali walijipata pabaya, huku wengine wao wakikamatwa. Songo mbingo hilo lilileta mvutano zaidi kufuatia amri ya awali kutoka nchini Tanzania ambayo iliwazuia raia wa Kenya kuingia Tanzania kwenye mzozo wa kufungwa kwa mpaka ili kuzuia maambukizi zaidi ya virusi vya korona.
Upande huo wa bodaboda ndio wanachukuaga wale watu kunatoka Tanzania kuvuka Kenya, lakini kwa sasa hivi naona kama serikali yetu imechukua juhudi kuwadhibiti, kuzuia hawa watu wasiingie nchini kwetu.
Lakini kufikia sasa hivi kwa kweli maisha yameelekea kuwa magumu sana, maana hizi nchi tulikuwa tunategemeana. Mfano kama mimi hapa ni bodaboda, tunategemeana sana upande wa Kenya na Tanzania. Kwa kweli sasa hivi maisha yamekuwa magumu sana, maana toka asubuhi unakuja kijiweni haupati hata mtu mmoja kumbeba.
Hali sawia ilishuhudiwa katika mpaka wa Kenya na Tanzania katika eneo la Lungalunga, Shimoni, Wasini na Vanga. Mshirikishi wa maeneo ya Pwani John Elungata aliandamana na maafisa wakuu serikalini kuzuru maeneo hayo kutuliza hamaki. Viongozi hao waliwataka wenyeji wa maeneo hayo kutovuka mpakani kuingia Tanzania ovyo ovyo kwa sasa hadi pale hali ya korona imetulia Afrika Mashariki.
Mtu kama anakuja Kenya na anatoka Tanzania, hatuna shida naye. Sisi ni watu wa Afrika Mashariki, tuna mikataba, tunafanya mikakati yetu pamoja, hatuna matatizo. Lakini tunachosema, kama unatoka Tanzania ama nchi nyingine ile, kama ni Mauritius wapi, na unakuja Kenya, lazima upitie katika eneo fulani, ufanye nini? Upimwe. Ukipatikana una ugonjwa, unaweza kurudi kwenu. Lakini kama unaingia kwetu, lazima utaingia wapi? Katika quarantine.
Sasa hivi tunaomba mtusaidie, mkiona watu wale wamepitia, nimeonyesha njia zingine kona kona kule, kuna njia wengine wana sneak. Tumekuwa tukisaidiana multi agency team, tunashika watu tunawarudisha, wale tunashika tunawarudisha, na hao tumeona pia wanatuletea Wakenya wetu, tunawaweka quarantine alafu tunawarelease.
Hata hivyo, baada ya vuta nikuvute hiyo, Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli alizuru maeneo ya mpakani Tanzania. Hatimaye alilegeza msimamo wake wa kufunga mipaka yake kwa raia kutoka Kenya na kukubali ifunguliwe.
Mimi tumekubaliana naye, kuna tumigogoro gogoro kule mpakani. Wakenya ni marafiki zetu. Kuna Wamasai Kenya, kuna Wamasai Tanzania. Kuna Wajaruo Kenya, kuna Wajaruo Tanzania. Kuna Wakuria Kenya, kuna Wakuria Tanzania na kadhalika. Kwa hiyo korona isije ikawa chanzo cha migogoro, cha kutokuelewana. Tumekubaliana na Mheshimiwa Rais Kenyatta.
Kulingana na Magufuli, tofauti iliyokuwa ilitokana na kuzorota kwa shughuli za kibiashara mpakani, lakini sasa alitumai hayo yote yatatokomea. Rais Uhuru Kenyatta tayari ameandaa kikosi cha washirikishi kutoka Kenya kikiongozwa na Raila Odinga kwenda nchini Tanzania siku ya Jumamosi kumwona Rais Magufuli na maafisa wake serikalini kutatua mzozo huo milele. Dennis Matara, K24, saa 1.